Si ndio leo mwanamichezo, tukiwa tunaendelea kusubiria mbunge kukata na shoka kwa Young Africans kumkaribisha Polisi Tanzania katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa, ikiwa ni duru la pili la ligi kuu la msimu wa 2022 msimu wa 2023. Nataka niende pale kwenye lile bango pale, kuna Priva Beauty Shayo, meneja wa kitengo cha digital, lakini pia nikazungumze na Watson Abdulaziz, mmoja wa waandishi wa habari za michezo ambao wanaitumikia ile page ya Young Africans. Naitwa Latifa Anafi, mwenzangu ni Wivin Trend Mpenja TV, tunazungumza michezo. Usisahau tunapewa nguvu kubwa sana na udhamini wa Silent Ocean, wanasafirisha mizigo kutoka China, Marekani, Dubai, Uturuki. Ndani ya siku chache sana mzigo wako unafika ukiwa salama zaidi. Lakini pia KFI Security, mabingwa ulinzi nchini Tanzania. Lakini pia nao Johnson Trader wanauza vifaa bora sana vya ujenzi. Twende nikazungumze na Priva Beauty Shayo pamoja na Alwatan Abdulaziz.
E bwana, tuko uwanja wa Benjamin Mkapa. Niko na vijana wangu wawili. Kijana mmoja ni role model wangu mimi wa kutangaza. E bwana, ni Alwatan Abdulaziz
Kakubali.
Kipanduka Ngoda.
Kakubali.
Eti Ngoda. E bwana, nataka kujua kwanza jambo la kwanza. Hivi unajitambulisha? Mimi naitwa Priva na hii ni Mpenja TV. E bwana, tukiwa umekuja Yanga, umebadilika.
Kumebadilika nini?
Muonekano wako umebadilika sasa hivi unapendeza, umekuwa mweupe kijana. Ama kweli njoo Yanga tuijue rangi yako.
Kweli. Kweli. Sijakataa.
Ulikuwa mweusi mweusi hivi, umeparara parara.
Nilikuwa kuna mtu aliniambia nimefubaa. Kwa hiyo nilikubaliana naye.
Yaani kwamba sasa hivi amekuja Yanga anajua rangi yake.
Sasa hivi nimejua rangi yangu.
Wewe kwani wewe wakati unamjua wewe alikuwa na rangi?
Mimi naona kwa vile vile kwenye rangi hapo.
Ndio vile vile. Umebadilika mwanangu, sasa hivi naona friji nini, maisha yamekuwa mazuri.
Kumbe ile ndio friji. Yanga.
Yanga Afrika kaka.
Friji Yanga Afrika.
Yanga Afrika. Ningekuwa sijui timu nyingine sijui ingekuwaje.
By the way, wanasema ukizaliwa tu wewe ni mwananchi.
Ndio. Kwani hilo lina ubishi hilo? Halina ubishi Priva. Katika vitu ambavyo watu wengine labda hawajui. Katika kila nyumba kumi za Mtanzania, kila nyumba kumi hapa Tanzania kuna nyumba 8 unaweza kukuta kuna mashabiki ambao wanajitambua kwamba sisi ndo wananchi. Kuna wengine wananchi lakini hawajitambui kama mimi ni mwananchi kweli. Ushanielewa?
Unakubaliana na huyu kwamba katika nyumba 10. Sasa unajua leo mimi nawahoji leo. Nyinyi mnahoji hoji sana watu. Mimi nakuja nyinyi kwenye kuhoji. Unaamini hicho alichokisema?
Kataa, kataa blaza, kataa blaza.
Atakuwa ana data, ndio maana mpaka anakuja ukizungumza ana data. Si ndio huyo alikuwa anaitwa zamani nani?
Nani tena? Mbona unataka kuniletea mambo?
Fuso. Au sio wewe?
Nsajigwa, Nsajigwa.
Wako kutafuso?
Nilikuwa naitwa Nsajigwa, Shedrack Nsajigwa, nilikuwa nasoma shule ya msingi. Mikumimpe kwa timu ya shule hapo, beki namba 2 upande wa kulia, cheza mpira sana go.
Au unatudanganya? Wewe umecheza mpira?
Kwanza nilikuwa nimeweza kucheza golikipa, ni eti golikipa tena, full back. Sikiza basi nikwambie.
Ndugu mtazamaji, unatupiga hapa. Kuwa mkweli.
Mimi nimesoma shule nyingi kaka. Nimesoma Musoma Teki ya Musoma Mara. Mara mimi nimekaa nimesoma. Wewe huwezi kukaa Mara. Nimesoma hapo, nimekuwa golikipa wa shule na watu 1000. Walimu wangu wanajua. Nimecheza UMISETA ngazi ya mkoa, nimedaka mimi.
Kipa.
Kaa golini. Sasa kabla sijacheza golikipa nilikuwa nacheza nyuma. Beki namba 2 shule ya msingi hapo. Nilikuwa napiga dochi na vidole vyangu vile, mpira wa makaratasi, vidole viwili vya mbele, puf, natoboa mpira. Watu wa Shedrack Nsajigwa Fuso alimkaba Samuel Eto'o hapa. Ile jina nilipewa mimi. Yanga Afrika hiyo kaka.
Wewe Nsajigwa.
Nsajigwa Fuso.
Wewe mpira umecheza.
Nimecheza mpira kaka. Nimecheza mpira. Leta mpira tu control mali hapa uone mimi na Priva naye anajua boli. Latifa akipiga dana 20 huyu, mimi hapa mimi. Mimi hapa nimekaa pale. Nite jina unalotaka. Nite jina Latifa. Priva Ginyo huyu hapa.
Mimi asichokijua huyu nitakutumia ni picha. Mimi wakati namaliza shule ya msingi, mimi nilipewa zawadi ya mwanamichezo bora.
Hamna mcheza mpira anavaa miwani, macho hayaoni, mwambie ajue hizi ngapi, hizi ngapi
Kwa hiyo unamaanisha bosi wako wa idara alikama hajacheza mpira.
Alikama technician coach yule. Coach wa mpira ana leseni yule.
Miwani anayo. Kwa hiyo hajacheza mpira.
Ana leseni yule. Wewe alikama ana leseni.
Ngoja, ana miwani. Kwa hiyo hajacheza mpira kwa sababu
Alikama ameanza kuvaa miwani juzi.
kwa nini nimeanza lini?
Wewe tangu utotoni, picha zake za utotoni yupo kanisani, sijui katakista, sijui ndo nani. Anavaa miwani. Aizo kucheza mpira akacheza lini?
Mimi ugomvi siuingilii jamani, tuzungumzie mechi ya leo. Mnakutana na Polisi. Polisi Tanzania ambao Mwinyi Zahera amesemaje? Nyie mna 80% za kupata ushindi kwenye mchezo huu.
Ili swali la kwangu mimi la Priva.
Yoyote anaweza kujibu.
Mwenye Zalendo akasema tunashinda. Ndio kikawaida kila mechi ambayo tunaanza kucheza Sisi ni washindi.
Kwamba nyie mna asilimia.
Sasa wewe inatokea bahati mbaya.
Hiyo sio kama mind game.
Unajua kunguru akimnyoa mwanadamu sio kwamba kamlenga. Wakati mwingine kwa bahati mbaya tu.
Ana maneno. Kama kunguru.
Yaani kwamba Zahera amechungulia, amekuja kuona kile ambacho kitakuja kutokea leo.
Ni huo ni uhalisia. Kafanya kazi pale, anajua kila kitu, anafahamu. Alafu huyo ni professional, amefundisha timu kubwa, amekaa timu kubwa. Kwa hiyo anazijua timu kubwa na ndogo. Alafu by the way, kazi ya polisi ni kulinda wananchi. Kwa hiyo kazi yao ni kutulinda sisi tubebe ubingwa wetu msimu huu pia. Ndio wajibu wao.
Kwamba leo kitonga leo.
Sio kutufunga. Wanatufunga tuna hatia gani sisi? Sisi kazi yetu sio kufungwa.
Bwana. Nasikia Priva.
Kilichofungwa ni lile basi la wenzetu, lile ndo limefungwa, sio limefungwa gereji mwaka wangapi?
Mimi hapa naongea kama shabiki wa Young Africans. Alichokisema Zahera sisi hatukijali. Sisi hatujali ameongea nini Zahera. Sisi tumekeka pembeni. Kwa sababu maneno yanaishi. Zahera kuna maneno aliongea nyuma. Sasa kama naona kama anataka kufanya kuweka sisi sasa hatuhataki.
Mtani ukae sawa.
Sisi bado tunaishi kwenye nani zetu.
Mind game.
Sisi hatutaki hizo mambo zake. Sisi leo kwa Mkapa na wananchi wameambiwa kwamba kuna surprise kubwa, waje uwanjani. Kwa watazamaji ambao wanatazama sasa hivi Mpenja TV wana nafasi ya kwenda kukata tiketi katika vituo ambavyo tumeviorodhesha kwenye akaunti yetu kwenye mitandao yetu ya kijamii, lakini hata hapa kwa Mkapa wakija wanaweza kukata tiketi wakaingia. Huenda, who knows, engineer ametoka Qatar kaka. Who knows leo kuna kitu gani?
Surprise.
Wewe unafikiria ameenda kuangalia World Cup?
Who knows?
Wewe yule hajaenda kuangalia World Cup.
Nani anafahamu? Nani anajua?
Hivyo sasa hivi kuna lile kombe la vilabu la dunia lile. Sio, umeelewa? Miongoni pia ma agenda zetu 2025 sisi tushiriki hilo kombe. Alafu pia miongoni mwa ajenda zetu sasa hivi tunasajili wachezaji wakubwa ambao hawajawahi kuwa kwenye nchi. So nataka kwenda kufanya vizuri, tunataka kufanya shirikisho.
Mnanitisha? Mnanitisha?
Sasa unafanya shirikisho vizuri. Unajua ile kundi letu sisi sio jepesi, unajua. Ile kundi kimsingi Tanzania Yanga pekee ndo naamini timu inaweza katoboa kwenye ile kundi. Ile kundi letu la shirikisho. Kuna Monastiri, kuna Mazembe, kuna Bamako, zote timu kubwa zile. Wote mabingwa wote wale kwenye nini. Isipokuwa wale Monastiri bingwa wa FA Cup. Ya Tunisia unabeba FA ya Tunisia unategemea timu ndogo ile.
Kubwa.
Sasa kwa hiyo sisi lazima tuwe na kikosi imara kuelekea msimu unaokuja. Kwa hiyo yule engineer akaenda kufanya kuangalia. Yaani imagine ameenda kuangalia pia hata kama tunaweza tukapata mtu kwenye World Cup. Kwa sababu kama tumemtoa mtu ambaye ana wachezaji, yani kwa mfano ile Club Africain wale. Wana wachezaji wawili walikuwa World Cup na tumewafunga. Kumbe inawezekana kusajili mchezaji wa Club Africain sisi tunao. Sasa tumewatoa. Sasa tunashindwa nini?
Unafikiri mchezaji wote wa Club Africain kuambia njoo cheze Yanga anakataa?
Yanga, yani kiufupi sasa hivi sikiliza, Yanga sasa hivi hakuna mchezaji Tanzania anagoma kuja kucheza Yanga.
Anakataa.
Na leo hii Nabi akisema anamtaka yule mchezaji fulani hivi wa timu yoyote nchi anamchukua.
Mtaje kama mtaje.
Anambeba.
Sasa wewe unakataa.
Kwa hiyo mnanihakikishia kwamba engineer leo anakuja na surprise.
Surprise, who knows? Unajua mimi napenda kuambia watu tarehe 17 kuna tarehe 25 Christmas.
Ni surprise kwa wenzetu, kwetu si surprise.
Leo kwanza ni siku ya zawadi, wananchi wanapata zawadi. Tarehe 25 siku ya Christmas, sidhani kama engineer atawaacha watu hivi hivi. Mwaka mpya, unajua mwezi sikukuu zipo nyingi, kwa wananchi lazima wapate vitu.
Lazima wafurahi.
Lazima wafurahi Latifa. Na wewe utafurahi. So mwezi utapata content.
Na kimsingi kiukweli kuwa mkweli, content ambazo zinaenda sana ni za kwenu.
Utapata content.
Kwenye page yenu, kwa kila
Taja, taja, taja. Taja.
Zote
kitu ni za kwenu.
Hapa wapo watu wa
zinaenda.
Yaani za kwao za upande mwingine, sikiliza,
digital. Sio watu angalie.
Zote zinaenda.
za upande mwingine ambazo zinaenda ni hayo, sijui basi limeshikwa ndo zinazoenda.
Mtaje.
Zote zinaenda, usinichonganishe.
Sijui moto umewashwa uwanjani, sijui wamemwaga vitu gani.
Usinichonganishe na wadau wangu.
Bana.
Hizo ndo content zinazozuka. Lakini za kwetu sisi.
Angalia hapo kama content nyingine haziendi. Zinaenda.
Muulize.
Unajua Latifa anakomeza mate.
Muulize.
Latifa bwana usidanganye, sema ukweli. Yaani sasa hivi Yanga katika maudhui na timu nyingine na nyingine wapi wanatazamwa sana?
Content.
Yaani afisa habari yule, afisa habari wetu yule pale Alikamwe. Yule tu anatosha, yule tu.
Kujaje huku kwingine?
Yule tu kuna interview kafanya ameangaliwa na watu 300,000. Alikamwe. Afisa habari.
Tuleteni hapa.
Lete wengine, lete.
Kama sio habari si ile basi limepatikana maeneo fulani, katafute kama huku tu. Sijui basi liko wapi, sijui ndio stories zinazokwenda. Wamemwaga sijui nini uwanjani, sijui wamechoma uwanja, mnatutia aibu.
Wewe Latifa, utafurahi leo.
Asante.
Utafurahi leo.
Sisi wakati tunakwenda kufanya makubwa kwenye nchi za watu tunatengeneza rekodi.
Amefungua, afunge kipindi.
Tunafanya marekodi ya kimataifa.
Kaka, funga kipindi.
Sikiliza, wakati tunafanya sisi tukienda nchi za watu tunaacha.
Funga kipindi kaka.
Tulienda El Hilal kule, tulipigiwa makofi. El Hilal.
Sudan.
Tumeenda Tunisia, tumeweka rekodi ya kumtoa mtu.
Sisi hatujaenda nchi za watu alafu tukasikia eti kafu sio amefanyaje, sio
Oya, funga kipindi
Haijawahi kutokea.
haiwezi kutokea.
kaka. Si alifungua?
Funga.
Amekubali mimi ndo role model wake, namsikiliza hapa. Intro umejitahidi kwenye intro pale nakupa 20% kwenye 100.
Baraba. E bwana, kama wewe ni shabiki wa klabu ya Yanga sasa fika Mkapa sasa hivi. Muda huu usajili wa wanachama unaendelea kama kawaida. Ukija hapa ukajisajili na dakika 10, nisipokupa kadi yako unipige.
Mimi hapa ndo nashika fimbo kaka. Utaona.
Sasa
Sawa, mtazamaji wa Mpenja TV, huyo ni
River Build Shayo.
Shayo. Huyo ni
malizia kabisa.
Ana jezi.
Priva Abiudi Shayo ambaye alipewa tuzo ya mwanamichezo bora shule ya msingi wakati anamaliza shule.
Ana jezi. Ya. Jezi iko wapi? Jezi iko wapi?
Malizia, funga hiyo kabisa, malizia.
Mzungu kwamba siwezi. Mtazamaji wa Mpenja TV, huyo ni bwana Priva Abiudi Shayo.
Priva hapa nakusikiliza.
Alipewa jezi ya kuwa mwanamichezo bora.
Sio jezi. Zawadi ya kuwa mwanamichezo bora.
Zawadi ya kuwa shule ya msingi.
Yaani kimfupi kijiji nilichotoka mimi, kijiji cha Leto kule Useri Rombo, kinapaswa kitengeneza sanamu yangu mimi. Yaani mimi ndo mtu ambaye pengine ningeweka rekodi ya kucheza soka la kulipwa zaidi katika eneo lote.
Hata kombe la dunia.
Of course kwa uwezo wangu. Mimi unanichukua mimi, unamchukua Faisal na Azizi, unamchanganya.
Unawachanganya. Ndio tunampata Priva.
Ndio nikuta mimi.
Atasema yale majina anaishiwa na nyonyo yale anakuwa wana hatari.
Hiyo nilipewa sijajiita hilo. Hiyo Privadinho nilipewa sijajiita.
Mimi basi namaliza kipindi. Basi mtazamaji wa Mpenja TV, huyo ni bwana Priva Abiudi Shayo, meneja wa kitengo kile cha digital cha Young Africans, lakini pia nimezungumza na Alwatan Abdulaziz, mmoja wa waandishi ambao wanafanya kazi kubwa sana kwa pale klabu ya Young Africans.
Hey, Kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au subscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Tunazungumza michezo.